Kufuatia kauli ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango aliyoitoa Januari 18 akiwa mkoani Shinyanga juu ya utelekezwaji wa watoto na familia, ambapo aliwataka wazazi kuachana vitendo hivyo bali wawajibike katika malezi ya watoto.
Lakini nitumie pia nafasi hii kuwaomba sana watu wazima na hasa wanaume. Nimesikia tatizo kubwa sana la kutelekeza akina mama na watoto. Acheni, wala hata haimpendezi Mungu. Watoto hawa ndio watakuwa viongozi, watoto hawa watakuwa ndio wataalamu wa kesho. Msiwatelekeze akina mama.
Katika kijiji cha Ngw'ang'w'osha kata ya Nyamalogo wilaya ya Shinyanga, nilikutana na familia ya Bibi Joyce Robart, bibi aliyetelekezewa wajukuu 6 akiwa na watoto 5 na kufanya kuwa na idadi ya watoto 11, huku wazazi wa watoto hao wakitokomea pasipojulikana. Afisa ustawi wa jamii wilayani humu anaeleza hatua walizochukua ili kuinusuru familia ya bibi huyu, huku wadau wa kupinga vitendo vya ukatili mkoani Shinyanga wakibainisha licha ya elimu kutolewa dhidi ya vitendo vya ukatili, lakini bado imekuwa ni changamoto kubwa.
Wanakosa huduma nzuri ya kutoa kwa yule mtoto kwa sababu ya ukubwa wa familia. Wameeleza kwamba yule mtoto ambaye kwa sasa ndo mgonjwa, ni mgonjwa utapiamlo, aliletwa na wenzake watano, akawa ametelekezewa na kijana ambaye kimsingi ni mtoto wa babu huyo mtoto. Sawa. Baba wa mtoto alishatelekeza watoto kwa baba yake ambao ni babu. Then mama mzazi wa wale watoto naye alishakimbia na ameolewa kusikofahamika. Tunafanya ufuatiliaji kujua ni wapi. Unaona, kwa mzigo mkubwa wa familia na mtu katika familia ile, mtu mwenye nguvu ya kutafuta na kuilea ile familia ni mmoja tu, ambaye ndo huyo babu anayeshughulika hata na hako katoto kanakoumwa kule hospitali.
Kwa ameondoka, alikuwa safarini. Nikamuuliza huyu mtoto vipi ameleta kwangu au bibi yake kabisa? Mimi na mimi hapa niko mimba na mtoto tena, sasa hivi nina mtoto mdogo. Nilipozaa nilitoa malalamiko, ila babu yake mzaa mama aliitwa akakataa, mimi sina hapa, mimi nimenunuliwa. Na jamani, saidiani huyu mtoto, nitawalaje wakati wamefika watoto wawili wa kwangu na huyu, wakati tena huyu ni mgonjwa? Walikataa. Nina watoto 6. Mimi mama yao sifahamu, labda babu yao anafahamu, baba yake na mama. Si ameshaolewa na mali alichukua, tunasikiaga hivyo. Bulaya aliletwa na miaka 3, leo ana mwaka mzima, leo ni miaka 4. Ninaishi nao mpaka leo hii, ila Bulaya ameletwa ni mgonjwa.
Tunazidi kusisitiza jamii. Maisha ni magumu kweli, lakini kama maisha ni magumu kwetu sisi wazazi, wale watoto tunaowatelekeza tunamtelekezea nani na tunamwachia nani, na wao maisha mazuri watayapata wapi? Kwa hiyo hata kama maisha ni magumu, kama wazazi tusimame kwenye nafasi zetu, tulee watoto wetu, hata hicho kidogo tunachokipata tuende nacho. Changamoto ya kutelekeza watoto inasababisha pia ukatili kwa watoto.
Wito wetu ambao tunaweza tukasisitiza katika jamii, kwanza ni kuacha hii tabia ya kutelekeza watoto. Madhara ni makubwa. Sawa, hicho cha kwanza. Lakini pia hizi familia ambazo zinakuta zinaingia kwenye mazingira ambayo wametelekezewa watoto, basi waishirikishe serikali, walifike serikalini, watoe taarifa ili serikali isaidie kufanya utatuzi, kuliko kama ilivyokuwa vile kwamba wamekaa kimya, wananungunika tu ndani, mtoto wetu amezaa watoto huko amekuja kututelekezea, hapatikani kwenye simu zaidi ya mwaka moja na nusu, haji hata kutusalimia, hatumi hata pesa matumizi, wanakaa nyumbani wananungunika. Matokeo yake ni kwamba tunakuja kuathiri watoto kama ambavyo mtoto ameathirika katika familia ile.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.